Passages from the book of Acts.
Maandiko kadhaa katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
And in fact, that is where the message comes from.
na kiukweli hapo ndipo ambapo maandiko yetu yanatokea.
Of course, we shall read some other scriptures.
Tutasoma pia maandiko mengine,
But let us start with the book of Acts,
lakini tuanze na kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa pili,
chapter 2. Chapter 2, verse 37
mlango wa pili na mstari wa 37
up to 42.
mpaka ule mstari wa 42.
The Bible says, "Now when they heard this, they were cut to their heart and said to Peter and rest of the apostles, 'Men and brethren, what shall we do?'
Maandiko yanasema,
Then Peter said to them, 'Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. For this promise is to you and to your children and to all who are far off, as many as the Lord our God will call.' And with many other words, he testified and exhorted them, saying, 'Be saved from this perverse generation.' Then those who gladly received this word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and in the fellowship, in the breaking of bread and in prayers."
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na watu wote walioitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
You read chapter 3, verse 19 up to 26.
Ule mlango wa 3 mstari wa 21 mpaka 26, Biblia inasema, ambaye ilimpasa kupokea mbinguni
Chapter 3, verse 19 up to 26.
Okay. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekwa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote vilivyonenwa na Mungu kwa kinywa cha Musa. Kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zetu, aliwaambia Abraham, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa.
Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabariki kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall continue to read the other passages, but let us start from here.
Tutaendelea kusoma maandiko mengine, lakini ngoja na tuanze hapa.
I always urge the people of this generation,
Kila wakati nimewasihini kizazi hiki,
if you want to grow spiritually,
kama unataka kukua kiroho, soma kitabu cha Matendo ya Mitume.
read the book of Acts. Read it regularly. Read it more and more.
Kisome mara kwa mara,
Because it shall show you how to grow spiritually.
kwa sababu kitakuonesha namna ya kukua kiroho.
Because this book is a historical book.
Kwa sababu kitabu hiki ni cha kihistoria.
It talks about the church of the New Testament,
Kinaongea kuhusu kanisa la Agano Jipya,
how they lived and how they presented Jesus as Lord and Savior of their life,
jinsi walivyoishi na jinsi walivyomwasilisha Yesu na namna walivyomhubiri Yesu,
and the way they preached Jesus, and the way they were even able to be, they were ready to die for their faith.
hata pale walipokuwa tayari kufa kwa ajili ya imani yao.
And some of them passed through difficulties because of their faith.
Na baadhi yao walipitia mambo magumu kwa sababu ya imani yao,
But they did not reject Jesus anyhow.
lakini hawakumwacha Yesu kwa namna yoyote.
They continued to be faithful to God.
Waliendelea kuwa waaminifu mbele za Mungu.
When you read this book, you shall grow spiritually, and you shall have a stand, and you will be a powerful born-again Christian.
Unaposoma kitabu hiki utakuwa kiroho na utakuwa na msimamo na utakuwa Kristo uliyeokoka mwenye nguvu.
So read this book regularly if you want to get the story of Christianity.
Kwa hiyo kisome kitabu hiki mara kwa mara kama unataka kuelewa maisha ya Ukristo.
This is very important.
Jambo hili ni la muhimu sana.
And Luke wrote at details of Christianity or the faith of Christianity.
Luka aliandika kitabu hiki kwa mpangilio wa uwazi zaidi.
He made it very, very clear from the beginning of the chapter up to the end of the book.
Alifanya kwa uwazi sana kuanzia mwanzo wa kitabu hiki hata mwisho pale alipokuwa anamalizia.
And the main messages that comes from this book are just three of them.
Na ujumbe mkuu katika kitabu hiki cha Matendo ni jumbe tatu kuu.
The one is, the first thing, it talks about the growth.
Ujumbe wa kwanza anazungumza kuhusu kukua.
And that is why I say if you want to grow spiritually, read the book of Acts.
Na ndio maana nimesema kama unataka kukua kiroho, soma kitabu cha Matendo ya Mitume.
But the key verse
Lakini na mstari wa ufunguo,
is chapter 1, verse 8.
na ni mstari ule wa mlango wa kwanza mstari wa 8,
This talks about the importance of the Holy Spirit before you present Jesus Christ to the other people.
inazungumza kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu unapotaka kumwasilisha Yesu Kristo.
And the key chapter,
Na ule mlango wa ufunguo ni mlango ule wa pili.
it's chapter 2. This chapter talks on how the Holy Spirit transformed
Ule mlango wa pili unazungumza kuhusu Roho Mtakatifu
the life of a small band,
akibadilisha maisha ya kusanyiko dogo,
those people who were praying,
wale watu waliokuwa wakiomba,
the praying believers.
wale waamini waliokuwa wakiomba
They made, that were made to be worldwide church.
walifanyika kuwa kanisa la ulimwengu wote,
And they fulfilled the great call of Jesus Christ
na wakatimiza agizo, mwito wa Yesu Kristo wa kuhubiri Injili
of preaching the gospel to all the world.
kwa ulimwengu wote.
So they followed each and everything in details.
Kwa hiyo walifuata kila kitu kwa uzuri,
They did not reject anything.
hawakuacha kitu chochote.
They were so keen.
Walikuwa makini sana,
And then they made sure that what Jesus commanded them was made.
walihakikisha kwamba kila kitu alichoamuru Yesu kimefanyika.
And we want to learn in this morning, why should we learn about this subject of repentance?
Na tunataka tujifunze asubuhi ya leo, kwa nini tunapaswa tujifunze habari za somo hili la toba.
This is very important.
Jambo hili ni la muhimu sana.
The first thing, when we read the Bible,
Jambo la kwanza, tunaposoma Biblia,
God have commanded us to be people of repentance.
Mungu ametuamuru sisi kuwa watu wa toba.
And on Friday, I was on Wednesday, I was telling the people,
Na siku ya Jumatano nilikuwa nasema
don't judge yourself, or don't tell yourself that you are righteous,
usijihukumu mwenyewe na wala usijihesabie haki mwenyewe, kwa sababu Biblia imesema
because the Bible have said, if we say that we are righteous,
Na ukisema wewe ni mwenye haki,
we make God a liar.
unamfanya Mungu kuwa mwongo.
We are sinners.
Sisi ni wenye dhambi,
And I am standing before the sinners.
na nasimama mbele ya wenye dhambi.
I know you're born again.
Ninajua umeokoka.
I know you have accepted the Lord Jesus as Lord and Savior of your life.
Najua umempokea Yesu Kristo amefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
But you are still a sinner.
Lakini bado wewe ni mwenye dhambi.
And I will explain why do I say like that.
Na nitaeleza kwa nini iko hivyo.
So remember, when you go before the Lord, go with repentance.
Kwa hiyo kumbuka, unapokwenda mbele za Mungu, nenda na moyo wa toba.
Because many times we sin against God with our thoughts, with our words, with our actions.
Kwa sababu mara nyingi tunamtenda Mungu dhambi kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu.
Our actions have made the Lord to be angry
Na matendo yetu yamemfanya Mungu akasirike, kwa sababu hatufanyi kama watu tuliookoka.
because we are not acting like born again people. We are acting like those people who are not born again.
Tunafanya kama wale watu ambao hawajaokoka.
And that is sin. And that is sin.
Na jambo hilo ni dhambi.
And I think James says, when you do not do what is right,
Na Yakobo anasema, na kama wewe hufanyi kilicho sawa,
and you know that is the right you should do,
na unajua kwamba hilo lilikuwa jambo sahihi la kulifanya na hulifanyi, kwako wewe jambo hilo ni dhambi.
but you are not doing, that is sin. So if you think you are very much okay,
Kama unafikiri, kama unaona kama uko sawa kabisa, hakikisha
make sure you search your life yourself.
unachunguza maisha yako sana,
And then you shall be able to thank God for yourself.
na utakuwa na uwezo sasa wa kumshukuru Mungu kwa ajili yako mwenyewe.
But I will say this.
Lakini nitasema jambo hili, sisi wote ni wenye dhambi.
We are all sinners. I want to repeat what I say many times.
Na nataka nirudie tena yale niliyosema kwa muda mara nyingi.
We thank God that He is God.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu.
If He was a human being, we wouldn't be here.
Kama angelikuwa mwanadamu, tusingelikuwepo hapa.
We wouldn't be here.
Tusingelikuwepo hapa.
We wouldn't be here.
Tusingelikuwepo hapa.
I ask myself many times.
Nimepita mara nyingi sana.
I ask myself many times,
Nimejiuliza mara nyingi,
if God was me,
kama Mungu angelikuwa ndio mimi,
He could destroy each and everything.
angeharibu kila kitu.
Because when you see things that are happening in our generation,
Ukiangalia yale mambo yanayotokea kwenye kizazi chetu,
sometimes you feel ashamed.
wakati mwingine unaona aibu,
Sometimes you feel bitterness.
wakati mwingine unajisikia uchungu.
But many times I tell the Lord,
Lakini mara nyingi nimemwambia Bwana, siwezi kukusaidia wewe,
I cannot help you. Although people are sinning against you.
ingawa watu wanafanya dhambi kinyume chako,
And some of them, they're like kids.
na wengine wanafanya kama watoto,
They do each and everything just purposely.
wanafanya kitu kwa makusudi kabisa.
And sometimes I ask question, how can God allow these people to continue?
Na wakati mwingine najiuliza maswali, Mungu anawezaje kuwaruhusu hawa waendelee?
God is a merciful God.
Mungu ni Mungu wa rehema.
If he was a human being,
Kama angelikuwa mwanadamu angetuua wote.
he would have killed us all. But we thank God for his mercies and for his grace.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa ametuletea Yesu na rehema zake.
But he has commanded us to repent of our sins.
Lakini ametuamuru kutubu dhambi zetu.
If you are not a sinner, you do not need to repent.
Kama wewe sio mwenye dhambi, hauhitaji kutubu.
But remember, repentance is the key to the gospel of Jesus Christ.
Lakini kumbuka, toba ni ufunguo wa injili ya Yesu Kristo.
When Jesus started to preach,
Yesu alipoanza kuhubiri,
he told the people about the kingdom of God being at hand.
aliwaambia watu kuhusu ufalme wa Mungu wanaouangalia,
The kingdom of God that was at hand.
kwamba ule ufalme wa Mungu uko karibu, na akawaambia watu watubu
And he told the people, repent and believe the gospel.
na waamini injili.
You find that in the book of Mark chapter 1, verse 14 and 15.
Unaona hiyo kwenye Injili ya Marko mlango wa kwanza na mstari wa 14.
That is where Jesus started.
Na hapo ndipo Yesu alipoanza.
So we are commanded.
Kwa hiyo tumeamrishwa,
That is why we have to learn this subject.
na ndio maana tunapaswa kujifunza somo hili.
It is a command
Ni amri
that we should repent.